Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu Islam, tunayo kila sababu ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa rehema zake kwetu, ambaye katuafikisha kuifikia siku hii ya leo ya Ijumaa na tukawa tumeiswali swala wenyewe. Wajibu wa kila mmoja wetu mara tu pale ambapo kamaliza kufanya amali ile anayohisi njema ni kumuomba Mola wake kwamba aikubali amali hiyo na ailipie daraja zinazostahiki au thawabu zinazostahiki kwa ile ibada ya swala, ailipie daraja 27 badala ya 25. Ndugu zanguni katika imani, kwa hivi sasa tumeshakabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa masiku machache hapo mbeleni, na itakuwa ni busara lile ambalo litakuwa limekabili kulipa kipaumbele zaidi kwenye mazungumzo yetu na kuliakhirisha kidogo lile ambalo limepita, ili kutoa nafasi kwa upande wa masikio yetu kulisikia hili kisha kulisikia lile, na hapo ndipo utapata ladha ya usikivu kupitia masikio yetu. Takriban miezi miwili iliyopita tulikuwa tunazunguka misikiti hii mitatu kwa ajili ya kukumbushana yale yaliyokuwa ni mnasaba kukumbushana, ikiwemo kuwazindua wazazi kuhusiana na neema tulizopewa juu ya majukumu ya watoto hawa, namna gani tuwalee ili wawe ni watoto wema na wasije wakapotea na waelekee kule ambako kutakuwa kuna maslaha kwa dini yao, kwa Uislamu wao, na kupata salama wengine kwa dini yao na Uislamu wao. Kulingana na ahadi tuliyoweka, itafikia Ramadhani hatujamaliza, lakini kwa upande ule tutageuza kidogo tu, sio kwamba tuliyosema yamekidhi, hayajakidhi haja, kwa sababu maharibiko ya jamii ni makubwa mno, lakini haitokuwa mfano mbeleni tuna harusi leo hii tukawa tunajadili mpira na ile harusi haijakaa sawa, hatujajua ni nini watakuja kula wageni, ni mazingira gani mume atafikia nyumbani mwake, mnahitaji huduma. Kwa hiyo kwa wakati huu sasa tunaelekea kunako kukumbushana juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, namna ya kufanya maandalizi mapema, kama tunavyoona kwamba hata kwa mfano wa timu zile za mpira na timu nyingine zisizokuwa za mpira, ili zishinde na ili zifanye vizuri, basi hujiandaa mapema, tena mapema sana, na wa mazoezi hupiga mazoezi makubwa ili ifikie siku awe ni mshindi. Lakini hata kama ni uchaguzi, tunashuhudia mbio zake zinaanza mapema ili ifikie siku mmoja awe ni mshindi. Lakini washindi wote hawa hawajashinda kuelekea peponi, wameshinda kuwashinda wengine kwa maslaha ya kidunia. Sasa itakuwaje sisi ambao ushindi wetu kwa kila mmoja wetu unampa haki aende peponi, halafu tusubirishe Ramadhani bado siku moja au mbili au imeingia ndo tuje tuzinduane yale ya Ramadhani? Sitarajii kwamba kutakuwa na mabadiliko wala mafanikio ya kulifikia lile lililokusudiwa kwetu, nalo ni swali zima la kuwa wacha Mungu. Nadhani mnanifahamu. Kwa hiyo kule tulikoahidi tuna sita kidogo tu, inshallah Mungu atupe umri mrefu, afya njema, tutakuwa tukikumbushana kila inapobidi, hatua kwa hatua. Ndugu zanguni katika imani, aya tuliyoisoma kwa kila aliyekuwa yuko hadhiri tayari keshajua kwa aya iliyosomwa, na mara nyingi ndiyo husomwa pale ambapo Ramadhani inapiga hodi, yani Shaabani iko mwishoni au watu wameshaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sote wenye akili, yani tulio wakubwa, bila shaka tumejua nini kinakusudiwa. Ndugu zanguni katika imani, Allahu subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, imefaradhishwa juu yenu nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa hiyo funga juu ya umma zilizopita kabla yenu, la'allakum tattakun, ili nyinyi mupate kumcha Mungu. Ndugu zanguni katika imani, tukiwa tunakabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa masiku machache hapo mbele, Allahu subhanahu wa ta'ala anatupa habari kwamba imefaradhishwa kwetu sisi kufunga mwaka hadi mwaka, mwezi mzima, kama vile ambavyo funga hii imefaradhishwa kwa umma zote zilizopita kabla yetu. Malengo ni nini? La'allakum tattakun, ili nyinyi mupate kumcha Mungu. Kuonyesha kwamba hakuna yoyote atakayefikia kwenye daraja la uchamungu hadi apitie kwenye zoezi la funga, na funga hiyo aitunze hadi ikubalike. Hapo ndipo ambapo atakuwa anaelekea kwenye pasi ya uchamungu. Na uchamungu huu unatakikana uendelee hatua kwa hatua, kutoka mwaka huu kwenda mwaka mwingine ukiwa hai, na kutoka mwaka mwingine kwenda mwingine hadi uondoke duniani. Iwe spidi yako inakuwa na unakuwa mcha Mungu, kwamba unafanya maamrisho yote kama yalivyokuja kutoka kwa Mola wako na kutolewa ufafanuzi na mtume wako, na kuacha makatazo yote kama yalivyokuja kutoka kwa Mola wako na mtume wako akayafafanua. Hili ndilo lengo la funga, sisi tuwe wacha Mungu. Ifikirie wakati hata kama utaweka gari na ufunguo wake isiibiwe, kwa maana watu wamefunga wamekuwa wacha Mungu. Hata kama itafikia wakati utaangusha pesa zako milioni 2 3, basi mtu aziokote na muogope Mungu kwa takwa aliyokuwa nayo, aone mwenzangu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, keshapata hasara, haraka nitoe matangazo mpaka atokezee mwingine. Mpaka ifikirie wakati unafuga kuku usitie hata mlango kama si kwa hofu ya chatu, wala usitie kufuli. Mpaka ifikirie wakati ndizi yako Uikate kwa kuridhika, imepea, ima inaiva mgombani kama zilivyokuwa zikiiva zamani pale wazee wetu walipokuwa tunawaona ni wajinga, hata alhamdu hawaijui, lakini walikuwa wana imani kubwa kuliko imani yetu sisi ambao tumemaliza angalau juzu ya amma. Lakini tujiulize, ni Ramadhani ngapi tumefunga na kwa kiasi gani tumebadilika? Je, hakuna katika jamii yetu walevi? Na ndio hawa hawa ambao hufunga mara nyingine mwezi mzima kimaneno. Je, hakuna miongoni mwetu waliokuwa ni wazinifu? Haya ndiyo mafunzo waliyopata ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani. Hakuna miongoni mwetu mwizi, ikawa kuiba kwake ndiyo mafunzo pengine aliyopata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hakuna miongoni mwetu bakhili ambaye kahimizwa kutoa na hajatoa baada ya kuondoka kwa Ramadhani. Tutaona ndugu zanguni, hali ya dhahiri inasema, Mungu ndo anayejua siri, kwamba mafanikio yetu yako chini ya kiwango, kwa sababu kwa mujibu wa malengo ya nini ya kufaradhishwa kwa mwezi wa Ramadhani, hizi tabia mbaya mbaya zote zisiwepo kwa siri yake mtu, wala kwa jahara, yani wenzake wakasikia kaiba, kazini, kafanya nini, kamtukana mwenzake, kamsengenya. Kama kweli tumefunga na malengo ni kupata uchamungu na tukawa tumefaidika kwa hilo, yani tumepata manufaa kwa mwezi wa Ramadhani, tumechuma uchamungu, hizi kasoro zile za dhahiri zote ziwe hazipo. Asiende mwanamke bila hijabu, kadhalika isifikie mwanamke kucheza mbele za watu, isifikie mwingine kupiga ngoma akacheza mbele za watu hata kama mwanamme. Yote haya kama kweli saumu zetu zingelikuwa zimekubalika, basi yangelikuwa hayapo, na kuonyesha kwamba tuna kesi kubwa siku ya Kiyama, kwamba Ramadhani kama kwamba zimeshatangulia nyingi na zitakwenda kutushtaki. Sikiliza Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyosema, asiyamu wal Qur'anu, funga na Qur'ani, yashfa'ani lil'abdi yauma alqiyama, siku ya Kiyama funga na Qur'ani zitakwenda kumwombea mtu mbele ya Mola wake. Funga itasema, ai Rabbi, e Mola wangu, abduka, mja wako huyu, mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawati bin-nahari, mchana wote wa Ramadhani mja wako huyu nimemzuilia kula, kunywa na mazuri yake yote. Rabbi shafini fihi. Funga inamwambia Mungu, wewe Mola, nipe mamlaka nimwombee, niruhusi. Lakini na Qur'ani itafika ikiwa ni kiumbe, na inamwambia Mungu, ai Rabbi, e Mola wangu, abduka, mja wako huyu, mana'tuhu nauma billaili, nimemzuia kulala wakati wa usiku, alipomaliza kuswali tarawehe au isha au muda wote ule, aliamka akawa ananisoma mimi. Rabbi shafi'ni, ewe Mola nipe mamlaka nimwombee. Fayushafaani, zitapewa ruhusa ya kumwombea yule mtu. Sallu ala nabi. Lakini leo saumu zimeshatangulia, tunaitarajia ni funga ya mwaka gani itakwenda mbele ya Mungu iwe ni sababu sisi ya kupata uombezi kupitia hata ile funga. Na ni Qur'ani ipi tumeisoma mpaka ifike mbele ya Mungu iwe ni sababu ya sisi kupata uombezi kupitia Qur'ani? Kwa sababu tusije tukatarajia kwamba ndo sote tutaombewa na mtume tu. Kuna watu wengi watapata nafasi ya kuwaombea wengine mpaka vitu vingine, ndio ikiwemo hiyo funga, ikiwemo hiyo Qur'ani. Ndugu zanguni katika imani, leo hii hasa tunamalizia na tunakusudia nasaha zetu kuzielekeza juu ya umuhimu wa kuisoma Qur'ani mapema kuanzia sasa, kwa sababu ndicho kitu ambacho kinaonekana kiko nyuma ya migongo yetu. Hapa tulipo tukihimizana kwamba ndiyo muda wa kuitafuta misafu ambayo tumeipoteza, hatujaigusa tena na hatujaiona tena, kisa na sababu Ramadhani iliisha. Huu ndiyo muda muwafaka wa kutafuta juzu yako ilipo. Huenda ikawa hata hukuimaliza, huenda ikawa leo hii ukiambiwa onesha alhakum uende peponi pia utashindwa. Lakini ndiyo muda wa kutafuta msafu wako na ndiyo muda wa kumtafuta mwalimu akusaidie mapema, ili ikifika mwezi wa Ramadhani unafanya juhudi kubwa kama walivyokuwa kina Imam Shafi'i rahimahullahu. Yeye alikuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani huwa anahitimisha hitima 60. Inawezekana hapa miongoni mwetu hata huo msafu mtu hakugusa Ramadhani iliyopita, na huenda ikawa hii inayokuja hatoidiriki, na kama hata ataidiriki hakuna nyingine tena. Kuna watu wengi wale ambao tunawazikazika walikuwa wakiyasikia kama haya, lakini huona atakayekufa ni babu, na ule mgonjwa aliyo hospitali anayesaidiwa damu na maji, yeye mzima hafi. Aina humul yaum, leo wako wapi? Sasa jiulize na wewe kesho au kesho kutwa utakuweko wapi? Na kama utaifikia hii Ramadhani utaifikia na afya gani? Na baada ya hapo huko mbele huna chengine unachokikimbilia kama sicho hicho kifo. Ndugu zanguni katika imani, Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na ndiyo jambo la mwanzo aliloshushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika Gharu Hirai. Jibrilu alimwambia ikra, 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 soma, soma, soma. Kwa kila mara anayoambiwa soma anasema ma ana biqari'in, mimi sikuwa msomaji, nini nikisome? Baadaye zikashuka suratu nini, aya 5 za Suratul Alaq. Angalia umuhimu wa kuisoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Jibrilu alikuwa mwezi wote wa Ramadhani anamjilia Mtume sallallahu alaihi wasallama ndani ya usiku, anamsomesha Qur'ani, anamsomesha na huku akimkaririsha kumpa yote anayostahiki kwenye Qur'ani, na hakumwambia kwamba kithirisha kwa adhkari ndani ya mwezi wa Ramadhani, bali ulikuwa mkakati mkuu ni kumsomesha Qur'ani. Lau ingelikuwa kuna kinachofanana na thamani ya Qur'ani, pengine dhikri au kasida, basi Mtume Jibrilu angelimfundisha Mtume vitu hivyo. Lakini kwa nini alikuwa akimkaririsha Qur'ani? Ni kwa sababu shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'ani. Na ndiyo wenzetu maswahaba walikuwa baada ya swala ya tarawehe hatoki mtu msikitini ila wachache, wanasoma Qur'ani mpaka wanasubiri swala ya asubuhi, wanaswali ndiyo wanapumzika. Leo sisi yawezekana tokea mwaka jana kama umepata hiyo juzu moja hujaipata hata robo yake. Qur'ani yako ni swala hadi swala. Hivi sasa tukihimizana juu ya kuisoma Qur'ani, wallahi kuna wengine wanatunga nyimbo waje wawadanganyeni ni kasida. Hivi sasa na hapa kwa Mungu, sisi tukihimizana juu ya kuisoma Qur'ani, yani kujiandaa mapema kabla ya kufika Ramadhani, basi maandalizi ya wengine hivi sasa wanatunga nyimbo ili wazirushe mitandaoni mapema, ili waifanye Qur'ani iwe haina nafasi, haina upendo kwa watu, watu waingie ndani ya Ramadhani na mtu aone labda kusikiliza zile nyimbo ambazo husingiziwa ni kasida ndo anapata thawabu sambamba na kusoma ima kusikiliza Qur'ani. Kwamba wako Watu kazi yao ni kuwapoteza wengine tu, kufadhilisha nyimbo wakiungana na sheitani, kwa sababu zile ni sauti za sheitani ambazo husikilizwa na husikika hata ndani ya mwezi wa Ramadhani, pamoja na kuwa mwenyewe amefungwa minyororo. Ndugu zanguni katika imani, tuisomeni Qur'ani. Vijana wengi sisi hatujui kusoma Qur'ani, wala kusema hili usije ukatoka msikitini ukasema kwamba mimi nimetukanwa. Vijana wengi hatujui kusoma Qur'ani, hata yale matni, licha ya ahkami. Tumeondoka vioni mapema, hatujapitwa na wakati. Na kama tunakiri tumefanya makosa, at-taubatu ma'rudha, toba inapokelewa. Kuanzia hivi sasa jiandae, kwa sababu Ramadhani inakuja, na kadiria Mungu atakufikisha, na muombe Mungu akufikishe kwenye Ramadhani, sambamba na pale ambapo inasemekana wenzetu maswahaba walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu miezi 6 kabla wafikishe Ramadhani, na baada ya hapo kuwa wameifunga Ramadhani ndani ya miezi 6 wanamuomba Mungu awakubalie ya yale walioyafanya ndani ya Ramadhani. Tuko wapi na hao ndugu zanguni katika imani? Wewe hapa ulipo, kama umejenga nyumba na ukajitahidi kwa siku hizo kuijenga vizuri, kwa wakati wa sasa unaona hujafanya kitu. La ungelikuwa una pesa ungeliuza hata vumbi usilione, ukaanza foundation nyingine ukaishi pazuri, kwamba bado hujasita na hujaridhika hapo unapolala kuwa ni hapo. Unaonaje ndugu zanguni katika imani? Kitabu kimeshushwa kwako, ndiyo sheria yako, hukijui. Unajua wachezaji wa mipira, ratiba za timu za mipira, nani kanunuliwa kwa kiasi gani, kapewa zote, kapewa nusu, sijui timu fulani ina magoli mangapi. Tena unajizatiti, timu yetu hamtuwezi, tutawafungeni. Unalikutia jitu zima. Kama jitu hilo haliitwi baba, linaitwa babu. Kazi yake ni kushabikia mpira tu. Ukimwambia nionyeshe idha jaa, atatoka kijasho. Unaonaje huko kaburini? Mathalani ukaambiwe tu na Munkari na Nakiri, we kijana, tumekupenda, hebu tuonyeshe alhakumu ili usiadhibiwe, kaburi lisikubane. Wallahi wengine hawataweza kujibu jibu hilo. Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama, kifika dakika nambie, nimechelewa huko. Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, iqra'ul Qur'ana, isomeni Qur'ani. Iqra'ul Qur'ana, isomeni Qur'ani, fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabihi, kwani hakika hiyo Qur'ani itakuja siku ya Kiyama ikiwa inamuombea mwenyewe. Na dalili nyingine ya hadithi sahihi ndiyo ile tuliyoitoa. Ndugu zanguni katika imani, tuisomeni Qur'ani mapema ili mwezi wa Ramadhani ukifika tuwe tuna mwendelezo tu. Kama unavyoona wewe hujachukua mazoezi mapema, halafu ukataka ushinde kwenye siku 10 au siku 3 ushinde mechi, huna mazoezi, pumzi huna, bila shaka utafungwa tu. Na kama Qur'ani huna mazoezi ya kuisoma, siku ya mwanzo ya Ramadhani utajitahidi upate juzu moja, siku ya pili itaanza kukushinda, ya tatu ndiyo kabisa. Kila siku zikienda, roho yako itakuwa inafikiri kuja kula tu na kuvaa, wakati ambapo nguo za kutosha unazo, hata kama hutotafuta nguo nyingine, lakini nafsi itakuvuta, siji mama watoto, siji mtoto hajapata kiatu, siji hajapata mivao mingapi. Huko ndo utakakokuweko. Ramadhani inaisha, huna lolote ulilofaidika nalo. Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qaraa harfan, mtu mwenye kuisoma harfu moja, min kitabillahi, inaotokana na kitabu cha Mungu, yani Qur'ani, falahu hasana, ana yeye jema moja.
Ile harfu moja unalipwa jema moja. Walhasanatu biashri amthaliha, na jema moja unalipwa kwa 10 mfano wake. Mtume sallallahu alayhi wasallama akatoa mfano ili tusije tukachanganyikiwa. La aqulu, sisemi kumwambieni nyinyi alif lam mim harfun, kwamba alif lam mim hii ni harfu moja. Walakin alifun harfun, lakini alifu ni harfu pekee. Walamun harfun, na lamun harfu pekee. Wa mimun harfun, na mimun harfu pekee. Kwa maana ukisema alif lam mim umeandikiwa thawabu 30. Unaonaje ukasoma kara moja utakuwa una thawabu ngapi? Na kiwango hiki pale ambapo hata udhu huna. Unaonaje ukaisoma Qur'ani una udhu wako, una tahara yako yani. Unaonaje ukaisoma Qur'ani umo ndani ya swala ya faradhi pengine. Unaonaje ukaisoma Qur'ani uko ndani ya swala ya sunna na ukiwa umesimama au hata ukiwa umekaa. Hiki ni kiwango cha kuanzia ndugu zanguni. Lakini ni nani kati yetu sisi anaona kwamba hili ni chumo? Ndiyo utakapoona mtu anahisi chumo bora apige ngoma, kwa sababu atapata pesa, atapikiwa chakula, wanawake watamchezea, atapongezwa kwa komenti nyingi, kwamba ule mwezi wa Ramadhani yeye kajiandaa kwa kuimba tu. Mwanamume mzima kajifananisha na akina mama, na huyo mwanamke anafanya la haramu kwa kutoa sauti yake. Na hakuna kitu kibaya ndugu zanguni kwa kupata thawabu ima madhambi kuliko kile unachokirusha katika mtandao dunia ya leo, kwa sababu watu wote watakaoangalia shari ile wakapoteza muda, wakapoteza pesa, wakapata matamanio kama ni mwanamke, wote wale kwa mmoja mmoja unaandikiwa midhambi mpaka dunia imalize. Unaonaje leo hii ungelirusha kwenye mtandao kitu kizuri chenye mafunzo, chenye mazingatio, una thawabu kiasi gani? Ndugu zanguni katika imani, nina wanasihini tujiandae na kufunga mwezi wa Ramadhani unakuja hapo mbele, lakini maandalizi yake kwa leo tunahimizana, tunakumbushana juu ya kuisoma Qur'ani sana sana kabisa, kwa sababu maandalizi hufanywa. Kuna watu hivi sasa wameshafanya bajeti, watakuja kutumia milioni ngapi kwa Ramadhani, lakini kwa kula yeye tu na watoto wake vyakula vingi vya fujo. Si kwamba bajeti hii inaipangilia pale patahitaji sadaka na pale sadaka nitafanya hivi. Yuko tayari yeye siku zote vyakula viende kwenye debe la taka, kwenye doo la taka, hana habari yoyote. Anakula vyakula, mtu utafikiria labda mwenda wazimu, kakusanya kila kilichokuwepo tu, wakati ambapo wenzake wameingia ndani ya Ramadhani itamalizika, hakuna siku zilizofikia 15 ambazo mtu kaimiliki iftari, au siku 15 ambapo mtu kalimiliki daku. Lakini yeye anafanya fujo kwamba ndo kajiandaa. Kujiandaa na kufunga mwezi wa Ramadhani si kuandaa kuni nyingi. Yawezekana ni sehemu ya maandalizi, lakini yasiyo asilimia hata ile moja, bali yako kwenye asilimia 0 kuendea mbele huko, au sijui tena kama itakuwa kurudi nyuma. Lakini maandalizi yanayotakiwa ndugu zanguni ya kuja kuifunga Ramadhani ni kuchukua mazoezi mapema ya kuisoma Qur'ani. Tafuta kanzu yako mapema ili isijekaa mwezi wa Ramadhani kama labda kuna ligi ndani ya msikiti, mafulana mafulana tu, au kuna kampeni mafulana mafulana tu. Hapana. Mimi huwasifu sana ndugu zangu wa Pemba. Siku moja niliswali msikiti mmoja pale Chachani pale Chake, nikadhania kama labda niko Madina hivi. Wamevaa kanzu kwa swala ya asubuhi, wala sio ndani ya Ramadhani, wamependeza, wameujaza msikiti. Hasema sijaona mfano huu kwa Zanzibar, kwa sababu misikiti mingi ukiingia unakutia jazi na matangazo mengine. Yule sabuni, nisaidieni nyingine, anatangaza nini? Afya, ukimwi na nini, mpira na nini, pombe.
Mwingine ana guo lina majoka majoka, ndo kama hivyo tu, mwingine lina manyama manyama. Kwa hiyo tubadilikeni mapema. Hebu tafuta kanzu yako nzuri. Kanzu walillahi alhamdu haifiki 10,000 kwa kanzu ya kuswalia tu, kama hutaki mbwembwe utaipata. Jitayarishe kwamba mimi ndani ya mwezi mzima kwa heshima na taadhima nitaswali nikiwa nina kanzu. Tumefahamiana jamani? Tujitahidini, tafuta kilemba chako, tafuta kofia yako, kwa sababu kuswali kichwa wazi si jambo zuri. Si haramu kwamba utapata dhambi, lakini utakosa thawabu. Tumefahamiana? Kwa hiyo jikamilishie, usijipunguzie. Tunafahamiana jamani? Angalia 45 balonga. Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema hivi: almahiru bil Qur'ani, mtu aliyehodari kwa kuisoma Qur'ani, anaisoma vizuri kwa ahkami, hagongi gongi, ma safarati lkirami lbarara, mtu huyu siku ya Kiyama atakuja kuwa pamoja na malaika watukufu watenda mema. Walladhi yaqra'u lqur'ana wayatata'ta'u fihi, na yule ambaye anaisoma Qur'ani na anagonga gonga, anarejea rejea, wa huwa alaihi shaqun, na juu yake inampa shida, falahu ajrani, yeye ana ujira wa mara mbili. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, kusoma Qur'ani hakuna hasara wala aibu. Wewe hata kama unagonga wamina wamina waminanna waminannasi, basi kwanza unaisoma Qur'ani unapata thawabu, lakini pia unapata thawabu nyingine kwa tabu unayoipata upate sahihi, ulimi haukubali. Hata kama utatukana, basi pia unaandikiwa thawabu, kwa sababu hukukusudia ukosee. Tumefahamiana eh? Mimi nilipokuwa ninasomesha madrasa, kuna mwanafunzi anaweza akalisema neno na ni matusi, lakini haandikiwi nini yule, haandikiwi dhambi, huandikiwa thawabu, kwa sababu alikuwa akijitahidi kupatia sawa. Kakosea na kukosea hakuna dhambi. Kosa liko kwamba we husomi Qur'ani, we ukajifanya ni mtu wa kuswali tu. Ndugu zanguni katika imani, shughuli hazishi hizi ukiwa wewe ni mzima. Kuanzia sasa jitengee muda usome Qur'ani, uisome Qur'ani, tafuta mwenzako akusaidie kusoma, hakuna aibu. Mnanifahamu jamani? Qur'ani. Lakini sisi walillahi alhamdu ndo tunasikiana hapa. Tukiwa waumini tutakumbuka na yatatufaa tunaoyasema, lakini huko majumbani, huko mitaani, kuna wenzetu akina mama wengi hodari kwa kutupikia, hodari sana hao kwa kutufulia nguo zetu, hodari sana kwa kutuingizia udi, lakini hawakumaliza juzu ya amma, wengine hawakuimaliza hata alifu. Mimi ninawajua watu wengi tu, mtu anawake wawili, wengine watatu, wengine wanne, hakuna yoyote anayejua ile alifu. Kenda kaokota tu, maana hii ndio kuokota mboga za jani. Tumefahamiana jamani? Kenda kaokota tu. Hawa akina mama hawa ndo tunao sisi. Sisi ndio tunaotakikana tusome tukawasomeshe. Tunatakikana sisi tutoke nao twende kusoma. Hilo ni zito, mtafute mtu umlipe, yani umsaidie, akusaidie kazi yako kumsomesha. Utakuwa na wewe unamsomesha. Lakini kama utakuwa umemweka ndani, umemfilisi dini yake kama walivyo wanaume wengi, wakati wa kuposha anakwenda hapa na hapa, kaskazi, sijui niende wapi, kuna wanawake wanaosoma Qur'ani vizuri, mimi nitafutie aliyehifadhi Qur'ani.
Sawa, kahifadhi Qur'ani, haja yako ni nini wewe kwa mwanamke huyu kama si kwenda kumsahaulisha kila alicho nacho? Na miongoni mwa watu watakaofika vibaya mbele ya Mungu, ndugu zanguni, ni mtu ambaye mkewe atafika mbele ya Mungu mjinga, hakusoma Qur'ani, licha ya kuwa kafanya maasi mengine mengine ambayo wewe mume umesaidia, yani umechangia maasi hayo. Ndugu zanguni katika imani, kumuokoa mke, kuwaokoa watoto kutokana na moto mkali, mojawapo ni kumsomesha mke wake. Walio wengi hawaendi kusoma, hatuwasomeshi sisi wala hatuwapeleki mahali kwenda kusoma. Tunaridhika kwa yetu yanakwenda na tunatupilia mbali na kuona si chochote ya Mungu kwa upande wake hayaendi. Utakwenda kumwambia nini mke ambaye mshajukuu hajajua hata kutia udhu? Utakwenda kumwambia nini Mola wako mke ambaye umemchukua amehifadhi juzu 10 zote amekuja kuzisahau kwako? Utakwenda kumwambia nini Mungu mke ambaye umemchukua anaswali kaja kaiacha swala kwako? Utakwenda kumwambia nini Mungu mke ambaye umemchukua kwao anakwenda madrasa au umemtoa kwenye madrasa, kufika kwako umekuja kumvua nguo, mpaka pengine ukamfanya yeye ndiye mwimbaji au mchezaji wa mananda, akawa ni mwanachama wa kukata viuno kwenye maduara. Tayari shajibu kabisa, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo haya mahimizo tunaohimizana ndugu zanguni juu ya kuisoma Qur'ani sio kwa sisi tu. Huu ni ujumbe wa wiki, uuchukue. Baada ya kuchukua uliotangulia kwa muda mfupi, uende ukafanye marekebisho kwa mama na mtoto. Leo watoto wetu, sijui baada ya mwaka mmoja kama atakuweko mtoto atakayekuwa anaweza kumaliza msafu. Inaogopesha baada ya mwaka mmoja kuweko mtoto atakayemaliza juzu ya amma, kwa sababu watoto wetu wote tayari tumeshawabatiza kwenye mambo ya ngoma ngoma, na ngoma hizo zikikatazwa, sisi wazazi tuna msiba kwamba watoto wetu wamezuiliwa jambo muhimu kwao, badala ya kushukuru. Ndugu zanguni katika imani, watoto wengi hawaendi madrasa, nako ndiko kunakotegemewa. Mtoto kabla hajaoa ataondoka vizuri madrasa, isome Qur'ani. Watoto wetu wadogo tumewaundia timu za mipira, wako huru, hata waonekane wakati wa madrasa wanacheza mpira. Hakuna yoyote miongoni mwetu anayeumwa wala anayefikiria kwamba kule ni kupotea kwa watoto wetu, sambamba na vile ambavyo watoto wengi hawaswali. Mimi leo nilikuwa niko mbali, nimechelewa, lakini nimekutia mikundi ya watu wengi wazima na mikundi mingi ya watoto wanaendesha gari hata hawajui. Ukisimama unamuuliza, mnajua babu leo lini? Ijumaa. Vipi mnakwenda? Hakuna anayesema kwamba anakwenda. Haya ni majukumu yetu. Mtoto ukimfundisha kusoma Qur'ani, inatarajiwa hapo mbeleni kwa kila harfu atakaisoma akipata thawabu 10, na we una 10. Unaonaje? Asha anasoma, Juma anasoma, Makame anasoma, Asha kazaa mtoto, kapata mtoto pengine Isa, na Isa anasoma, na Isa atakuwa mkubwa, atamfundisha mwenzake kusoma Qur'ani. Unaonaje we utakuwa ni mabilionea wa siku ya Kiyama? Lakini leo hii unaweza ukawa una mtoto wako msikitini ukamtegemea ndio awe imamu, na akawa anarudi kinyume nyume, kama kwamba labda hapo mbele kuna nyuki wanamjilia. Mzee ndo atangulie, na mzee huyo mguu mbele mguu nyuma. Hiyo fatha kusihi bahati nasibu. Ndugu zanguni katika imani, hakuna Jibrilu atakayekuja, hakuna Jibrilu atakayekuja kuja kukuambia kwamba we fulani, we haya unaoambiwa ni sahihi, kupendana ndiyo huku. Ukiona mtu anakuzindua kwamba huko unakoelekea kuna shimo na we huoni, sema alhamdulillah, nashukuru. Ukiona mtu anakuzindua ulikuwa unafanya baya na we mwenyewe unaliona ni zuri, sema alhamdulillah, shukuru. Bahati hiyo umeipata wewe, wengine mpaka sasa wanafanya mabaya hayo, hajapatapo kusikia wala kumwona mtu Akamwambia kwamba hilo unalolifanya ni baya, liache. Tunafahamiana ndugu zanguni. Siku moja nilikuweko Kenya kule kwa wanaita Thika, nikakutana na mtu wa kule ananiambia tumekabiliwa na mtihani. Mtihani uliotukabili sasa, hapana mtoto wa hapa Thika Kenya anayemaliza juzu ya amma. Watoto wote akianza kujua tu huu ni ulevi, anaelekea kwenye ulevi, kwenye mirungi. Akiwa balighe tu anaelekea kwenye uzinifu. Unazaa watoto lakini utatamani labda uwahamishe uwapeleke Maka au Madina. Na watoto wetu na sisi ndiko hali inakoelekea. Tutanabahini jamani. Na tunamalizia kwa kusema kwamba malezi yanahitaji ushirikiano. Mimi nikimpiga mtoto wako mkwaju mmoja au miwili, furahi, nimepata msaada. Mtoto akija na lawama, ba fulani kanipiga, muulize kwa nini. Ukimbaini ana makosa, muongeze mikwaju. Sio utoke wewe baba wende ukagombane na mzazi mwenzako. Sio atoke mama pengine na hafu lake kasahau kuvaa hata sidiria, mbio anakimbilia mtoto wake anapigwa, na akifika kule anasema nilipomzaa kaniuma, hata sijapoa. Ndo anahisi hoja. Lakini huko mbele kuna moto, kwa wengine watakaa milele. Au fikirie huo mtu, ikiwa kila mmoja atamlea mtoto wake kivyake vyake, basi lile wimbi la mafuriko ya mmong'onyoko wa maadili ambayo yanaharibiwa na watoto wetu na sisi wenyewe tukichangia kwa sababu ya ukimya wetu, itafikiria wakati, ndugu zanguni, kijana mtoto mdogo hatuweza kujua udhu unavyoingizwa. Utamuona kawa mrefu kama mnazi, utakwenda kumposhea mtoto wa watu kwao kalelewa vizuri, akifika huku kwa mtoto wako asiye maadili atakuwa anamfanyia liwati, anamfuja, anampiga, kesho kamuacha. Huko kama hatutotanabahi, huko ndiko ambako tunaelekea taratibu. Tumefahamiana ndugu zanguni, tumekumbushana leo hii kwa sababu mzunguko wetu unaonyesha kwamba nitachelewa hapa, tarajio nitachelewa kuja kwa lile nitakalompeni katika salamu ndani ya dakika 3. Sasa tunatanguliza hili kwamba Ramadhani imeshatukabili, ni mahali petu kumwomba Mungu atufikishe ndani ya Ramadhani, lakini tujipangie ratiba. Mimi nishamkosea Mungu sana, mijineno mingi nishasema mimi, mara hii nitalipa fidia. Mimi na msikiti, baada ya kuhakikisha iftari dako imekaa sawa, Mungu yupo ataniruzuki. Fupisha muda unakwenda, fupisha ishtighali, kaa msikitini, soma Qur'ani. Tunafahamiana jamani? Haya zaidi ya fadhila za kuisoma Qur'ani tutakuja yaeleza huko inshallah itakapokuwa inataka kuingia Ramadhani kwa ukuruba wa zaidi au ndani ya Ramadhani, lakini tunatanguliza ile kasoro yetu, Qur'ani hatuijui kuisoma. Na waulizeni jamani, mnakubaliana na ukweli huu kwamba wengi wetu hatujui kusoma Qur'ani? Je, namuulizeni, tunaridhika na hali hii kwamba wewe ulipo usiende mbele na hii ndiyo sheria yako? Tubadilikeni, tuachaneni na mazoea tuliyoyazoea kwamba wewe Ramadhani unasubiri saa 11 jua lizame, ati lizame ukanywe uji, basi hapa kati umepata nini? Soma Qur'ani, nenda msikitini, kati ambapo msikiti unaukutia hauna watu. Ingelikuwa kituo cha polisi, basi anakuja huyu kisha huyu, huyu kisha huyu kuleta kesi, lakini msikiti baada ya swala unakuwa hauna watu. Jamani, nimefikirisha ujumbe. Kwa hiyo ujumbe wetu leo ulikuwa ni huo, na hatuna budi kuwashukuruni kwa kuvuta subra na mkawa mmemshinda sheitani, sababu kila mmoja anawaka hapa kwa haraka, mkawa mmemshinda sheitani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ushindi huu Atujalie tushinde tuipate pepo, na malipo ya subra hii tuliyoizidisha iwe ni pepo. Lakini dakika tatu ni subirini. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.